Sema sisi tulikuwa tunaamini kwamba pande mbili zinazoungana hapa hazijakaa kibiashara. Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja hiyo.
Okay.
Na wakati tunamgusa CEO Kassim Dewji juzi, unajua kuna vitu, kuna muda, kuna time, sawa, kuna time ndio hatukatai, lakini unaweza kujiuliza kwamba hawa nao kwa nini walikuwa wamekaa kimya.
Mimi nayo hapa.
Unapokuja kutoa kauli ya kwamba wewe mwenyekiti wa kamati ya usajili umerukwa, kuna jambo limefanyika, lakini pia kusikia kwamba eti CEO ana kauli kuliko bodi.
Ya usajili.
Unajua CEO anaajiriwa na nani?
Bodi.
Anaajiriwa na bodi.
Aliajiriwa bwana.
Ah, si ndio tunazungumza? Si tunazungumza kwenye reality, taratibu inapaswa kuwa vipi?
Utaratibu unavyopaswa kuwa, yeah. Yeah.
Unajua kwamba CEO anapewa target na bodi.
Yeah.
Eh, ndio.
CEO anapaswa kwenda kuwajibika mbele ya bodi. It means kwa kinachotokea hivi sasa ndani ya klabu ya Simba, kama walikuwa wameweka target kwamba tunataka nusu fainali Champions League, tutetee klabu bingwa, tutetee ligi kuu soka Tanzania bara, tutetee ubingwa wa kombe la FA, si ndio?
We, wewe. Eh. Eh. Ndio. Eh.
Kama wameshindwa kumeet target hizi zote, CEO anapaswa kuchukua makarabasha yake afu aende mbele ya bodi,
Eh. Wa.
Yeah.
mbele ya kina mzee Kaduguda kwamba bwana,
Bwana. Yeah.
Eh.
wao wanamuuliza ehe, chambua chambua chambua.
Anaeleza.
We Ibra wewe.
Anaposema tumeshindwa kutetea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara,
Sababu
Eh.
aseme sababu bwana, injury hivi na hivi, au tulikosea kwenye usajili hapa na hapa, tulifanya hivi na hivi.
eh.
Kwa hiyo mashiko yale mashiko atakayowakilisha kwamba
Haiwezekani.
Hapo wajomba bwana anauliza bwana, yana mashiko haya sababu yana mashiko.
bwana vipi,
Ehe.
Kuna maana.
amechambua vizuri?
Usiniambie.
Wajumbe wakisema CEO hajachambua vizuri. Na kwa hiyo kama bodi, bwana, kama bodi tukitazama kweli kwa kocha kweli ilikuwa tatizo, wachezaji tulikosea,
Naamua hii.
Ha.
CEO tumpe muda. Au anasema bwana kama Edu tu PSG pale watu kuna nani Leonardo, watu wanaanza kuangalia tu kwamba bwana huyu mtu wetu wa ufundi bwana hapa katuangusha.
Leonardo.
Kwa hiyo CEO hapaswi kuwa juu ya bodi. Bodi inapaswa kumwajibisha CEO kwenye targets ambazo walimpa, kwa sababu CEO sasa na secretariat, watu wa kuajiriwa, kwa sababu yeye ndo anaoajiri watu.
Yeah.
Hey.
Yeye ndo anasema jamani, mapendekezo kocha ni huyu, tutamlipa hivi kwa sifa hii na hii. Bodi inasema bwana, huyu kocha atakuwa sahihi. Bwana, katika target za usajili tunahitaji wachezaji 15 hivi na hivi na hivi.
Hii.
Kwa hiyo CEO anavyopindua, yeye ndo anacheza na watu wake. Yes ndo bosi wa watu wanaoajiriwa huku, anacheza na hawa na hawa, lakini yeye anaenda kujibu kwenye
Asa.